Hello, hamjambo wapendwa. Mimi leo naongelea kuhusu hii mambo ya dhambi ya kwanza duniani. Dhambi ya kwanza duniani. Dhambi ya kwanza duniani, dhambi ya kwanza duniani. Sema dhambi ya kwanza duniani. Dhambi ya kwanza duniani. Dhambi ya kwanza duniani. Kwanza saa hizi ni saa 10, ni saa 10, saa 10 dakika 12 za usiku. Oh, za asubuhi, sio za usiku. Lakini tuseme za usiku ama za asubuhi, sawa? Sababu ni kuna usiku na mchana. Mchana na usiku, usiku na mchana, sawa? Ni asubuhi ya saa 10, saa 10 ya usiku. Wapendwa, kila wakati tumewalaumu wanawake kwamba wao ndio leta dhambi duniani. Hapana, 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 hapana. Dhambi ililetwa na mwanaume, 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 mwanaume. Kwa hivyo dhambi ya pili ilikuwa tu ya mwanamke, lakini dhambi ya kwanza ililetwa na mwanaume. Na hata hiyo dhambi ya mwanamke, alisababisha hiyo dhambi ya mwanamke ni mwanaume. Leo natetea wanawake, wanawake wote wakuje tu hata wanitumie ka M-Pesa, na watetea leo. Kama wewe ni mwanamke unasikia hii video, hii audio, kwa sababu singeweza kujirekodi, najua naenda haraka sana, haraka sana, na umana na hizi barabara, kwenda kuwatafutia watoto maisha. Hii maisha lazima uhasoli bwana, lazima uhasoli, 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 uhasoli. Sasa nani wapendwa? Dhambi ya kwanza duniani ililetwa na mwanaume. Kwa nini? Nataka tuangalie kwenye fungu vya Biblia, na hasa binadamu wa kwanza kabisa akaumbwa ni Adamu. Adamu akaumbwa, hiyo ilikuwa siku ya sita. Baada ya siku ya sita, Adamu akaumbwa na Mungu. Mungu akampa mamlaka, akasema Adamu, Adamu, nakupa mamlaka kwa kila kitu. Tawala, tawala wanyama, tawala kila kitu, tawala, tawala, tawala hata mimea, tawala, tawala nini? Tawala hata chochote ambacho unakiona ndugu, tawala, peana majina, linda, fanya nini. Haya, Adamu akafanya hiyo kazi. Adamu akafanya hiyo kazi. Adamu akafanya hiyo kazi. Mungu akaona, Adamu ako peke yake. Adamu, huwezi kukaa peke yako hivi. Wa. Adamu akasema, Mungu akasema kwamba, Adamu, utakaa peke yako. At least ukuwe na mtu, ili msaidiane katika maisha. Basi Mungu akaumba binadamu mwanamke, akatoa kwa ubavu wa Adamu. Na akaambia Adamu, Adamu, nimekuumbia msaidizi. Nimekuumbia nani? Msaidizi. Sema msaidizi. Msaidizi. Kila mmoja aseme msaidizi. Msaidizi. Au msaidizi alikuwa mwanamke. Adamu hakuumbiwa msaidizi mwanaume, alikuwa mwanamke. Sasa hii mambo yenye nasikia watu wanakimbilia mambo na ushoga, ushoga, wanatumbukiza rungu, rungu, rungu ndani ya rungu, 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 rungu ndani ya mavi. Hapana, hapana, hapana. Adamu aliumbiwa, msaidizi na alikuwa mwanamke, hakuwa mwanaume. Mambo na ushoga kwanza, hiyo inapinga. Mkitaka mnipeleke mahakamani niko tayari. Wale mashoga ambao mnanisikia mimi na mkitaka mnipeleke mahakamani, hiyo ni kinyume cha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Sio mambo na kusasa. Kwa sababu kila mwanaume ni kiongozi. Na kila mwanaume kama kiongozi alipewa rungu. Sema rungu, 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 rungu. Barabara ndiyo mbaya kabisa katika maeneo haya, lakini sasa tufanyeje? Ni kupita tu, kuna mawe kiasi, lakini mradi angalau kupitika, basi hamna tatizo. Basi alipoumbiwa rungu, kila kiongozi mwanaume alipewa rungu. Na ukikumbuka hata Moi alipewa rungu, alikuwa anapenda kushika rungu. Kwa hivyo rungu ni ishara ya kiongozi. So every man was born a leader. Lakini sasa baada ya kupewa rungu, aya, rungu, wanaume wengine wanachafua rungu, wanaingiza rungu ndani ya mavi. Hapana, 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 hiyo Mwalimu Malata amekataa. Mwalimu Malata amekataa, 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 amekataa. Turudi nyuma sasa. So Adamu baada ya kuumbiwa msaidizi, Adamu akaamua kuwa na utepetevu. Kuwa na utepetevu, yeye ameumbiwa msaidizi. Unajua msaidizi inamaanisha nini? Msaidizi ni mtu ambaye anakusaidia na kazi.
Msaidizi inamaanisha kwamba yani wewe ni mfanyikazi number 1, alafu kuna msaidizi anakuja number 2. Hata kama ni upishi, wewe ni mpishi number 1. Kwa hivyo mwanamume ni mpishi number 1, mwanamke anakuja kusaidia. Mwanamume ni mtu wa kufua number 1, mwanamke anakuja kusaidia. Mwanaume ni mtu wa kulea watoto number 1, mwanamke anakuja kusaidia. Sasa ni makosa makubwa kwamba wakati Adamu alipoambiwa msaidizi, yeye akaamua kuabdicate, akaachana majukumu, akaachia msaidizi. Sasa msaidizi sasa akakosa kuwa msaidizi, akakuwa mfanyikazi. Na katika hiyo hali Adamu naye akaenda kulala. Adamu akaenda kulala. Kwenda kulala, Adamu hakupatikana, unavailability. So dhambi ya kwanza kufanyika ni mambo na unavailability, na katika hiyo unavailability ni kitu ambacho nitaita utepetevu, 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 utepetevu kazini. Adamu akakosa utepetevu, Hawa akaanza kudanganywa na nyoka. Nyoka kwa sababu unajua wanawake wapendi kuwa peke yao. Sasa when the man was not available, now the woman saw the woman wanted company. So for the woman to look for company, she had no option but to look for a snake. And the snake came. So when we say that the first dhambi ilikuwa ya mwanamke, ni makosa makubwa. Wakati nyoka akidanganya huyu ambaye anaitwa Hawa, Adamu alikuwa wapi? Hakukuwa, jambo la kwanza. Pili, alikuwa analala. Hadi yani nyoka akafaulu kumuingiza huyu, nyoka alifaulu kumuingiza Hawa katika mtego, yani box, akakula tunda lenye hata mimi sijui tunda gani hilo. Lakini sasa alipokula hilo tunda, wapi huyu ambaye anaitwa Adamu? Si alikuwa analala? So baadaye ndiye alipozinduka kwa usingizi, Mungu alipokuwa anatembea jioni akisema, akitembea kwa na akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Unaona? Sasa kwa hivyo mimi leo nasema kwamba tuache kuwalaumu wanawake kwa sababu dhambi ya kwanza ilisababishwa na mwanamke. Na kumbe kuna watu wameroga kama mimi. Mahasala. Ruto ndugu yangu president, ona mahasala wenzako ndio wanapita. Na mimi nampita. Mimi ni hustler number 1. Mimi ni hustler number 1. Mimi ni hustler number 1, hustler number 1, hustler number 1, hustler number 1, 1, 1. Kwa hivyo namalizia nikisema kwamba sisi wanaume lazima tuwajibike, kwa sababu kukosa kuwajibika ndio kusababisha dhambi ya kwanza duniani ambayo ilimweka Eve katika majaribu ya kutenda dhambi. Asanteni sana wapendwa wadau, tujenge taifa, tuamke, tuache usingizi, tuamke, tuwajibike, tuamke. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki sana, bariki sana sana sana.